Karibu mtazamaji wa Mafoto Media ili kuendelea kupata update za kimichezo kupitia Sanuka na Michezo. Jina langu ni Dickson George. Kuelekea katika dirisha la usajili kujiandaa na msimu ujao, klabu ya Young Africans yaendelea kutoa thank you kwa wachezaji wake, na jana katika kurasa wao wa Instagram Yanga walimuaga aliyekuwa goalkeeper wao namba 4 Eric Johola, na baada ya kumuaga afisa habari wa Yanga amewaambia mashabiki wakae mkao wa kula kuanzia wiki ijayo. Baada ya utambulisho wa jezi mpya za msimu ujao utaanza utambulisho wa wachezaji wapya. Pia Ally Kamwe amesema baada ya kumtangaza kocha mkuu wa Young Africans Angel Gamondi, wamempa nafasi ya kuchagua benchi lake la ufundi la kufanya nalo kazi katika msimu ujao.
Baada ya kumaliza mkutano mkuu wa mwaka kwa mujibu wa katiba ya Young Africans, kilichofuatia tuliwaambia wanachama tumekwenda kwenye zoezi la kumtangaza kocha mpya. Baada ya kumtangaza kocha mpya, kinachofuatia sasa hivi ni kwenda kwenye uzinduzi wa jezi ambayo tutavaa msimu unaofuatia. Baada ya kuzindua jezi zetu, kitakachofuatia pale ni kuanza kutambulisha majembe mapya ambayo wataitumikia Young Africans kwa msimu unaofuatia. Kutoka leo mpaka kuelekea siku ambayo tutazindua jezi, ziko thank you nyingine ambazo tutazitoa kwa ajili ya kuagana na baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa nao last season, na baada ya kufunga huo ukurasa tukija kuzindua jezi insha Allah. Baada ya hapo sasa wananchi wajiandae kupokea wamba kwelikweli ambao viongozi wameongeza kwenye kikosi chetu, na tunaamini wachezaji wazuri ambao watakuja kuongeza thamani ya klabu yetu kuelekea kutafuta mafanikio ya msimu unaofuatia. Kwa hiyo niwaambie wanachama wasiwe na wasiwasi, uongozi wao unafanya kazi kwa umakini na uweledi mkubwa. Next week ni wiki ya furaha, tutakwenda kufanya mambo makubwa sana, kwa maana ya iko mikataba tutakwenda kusign next week na makampuni makubwa, lakini pia tutakwenda kuzindua kiti yetu bora kabisa kwa ajili ya msimu ujao. Na wiki ijayo niwaambie wanachama Young Africans, haitakuwa wiki ya baridi baridi, itakuwa wiki ya moto, kwa sababu tutaimaliza pia kwa kishindo kwa kuanza kutambulisha wachezaji ambao watakuwa sehemu ya kikosi cha Young Africa msimu ujao. Kwenye benchi la ufundi, namba moja ni kumtangaza head coach. Tumeshafanya hivyo kumtangaza Miguel Angel Gamondi, na baada ya hapo sasa uongozi wa klabu ya Young Africans unapenda kufanya mambo yake kwa weledi. Ziko recommendation zetu kama uongozi ambazo tumemwambia mwalimu na tumempa maoni yetu kulingana na benchi la ufundi tuliokuwa nalo, lakini kwa kiasi kikubwa tumempa nafasi pia yeye atoe mapendekezo yake nani anakwenda kufanya nao kazi kwenye msimu unaofuatia. Kwa hiyo baada ya kukamilisha na yeye ripoti yake, tutakuja kuwatangazia wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans lineup yote ya benchi la ufundi kuanzia head coach, assistant, mtu wa viungo, analyst mpaka team manager ambaye tutakuwa naye. Maana lineup yote tutaitangaza kwa wanachama kwamba kwa msimu unaofuatia hii ndio lineup ya benchi la ufundi. Kwa hiyo namba moja ni kumpa nafasi kwanza au kumpa kipaumbele kocha mkuu, yeye aweke maoni yake na maoni yake uongozi utaheshimu, kwa sababu anakwenda kusimamia watu ambao jukumu lao kubwa ni kutengeneza ufundi wa klabu uweze kufanya vizuri kwenye pitch. Kwa hiyo likamilika, taarifa pia itakuja kwa wanachama na watafahamu benchi lao la ufundi lote linalofanya kazi msimu unaofuata.
Na kwa Wanakino Boys KMC kupitia afisa habari wao Christina Mwagala ametamba akisema msimu huu KMC watafanya usajili wa kiwango cha juu ili kuwasaidia KMC kuchukua ubingwa wa ligi kuu. Akizungumza jana, Christina amesema mkurugenzi wa KMC Anifa Suleiman Hamza ametenga kiasi cha bilioni 1 kwa ajili ya kufanya usajili. Pia amesema KMC msimu huu haitochukua wachezaji ambao wameachwa na timu nyingine kwa kushindwa kuperform vizuri.
Tunachokifanya kwa sasa hivi, usajili tunafanya na tunafanya usajili mkubwa sana. Mkurugenzi mama yetu Hanifa Suleiman Hamza ametenga kiasi cha bilioni 1 kwa ajili ya kufanya usajili. Na kwa nini ametenga kiasi hicho cha fedha? Ni kwa sababu mikakati yetu ni kuona kwamba msimu 2023-24 KMC tunakwenda katika nchi ya ahadi. Maisha ambayo tumeyapitia magumu katika misimu miwili, msimu uliopita na huu ambao tumemaliza juzi, haikuwa rafiki na ukilinganisha na timu ambayo KMC, kwa sababu ukizungumza Kinondoni unazungumzia Dar es Salaam. Kuna timu ambazo ziko mjini lakini haziwezi zikajinasibu kama zinaishi Dar es Salaam, tofauti na sisi KMC. Kwa hiyo ni lazima tuweke mipango madhubuti, na mimi niwatoe tu hofu. Usajili wa safari unaofanyika ni usajili ambao wa kutupeleka katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi. Na kingine ambacho naweza nikasema, timu au watu wanadhani kwamba KMC inaweza ikasubiri Wachezaji ambao wanaachwa na timu fulani, timu yule kaachwa na yule kaachwa, KMC ndio ikachukua. Hatuchukui wachezaji ambao wameshindwa kuperform huko ndio wakaja wakacheza KMC. Hatuwezi tukachukua wachezaji wa sampuli hiyo. Tunatengeneza wachezaji ambao watakwenda kutoa matokeo mazuri. Wewe kama ulishindwa kufanya kule, ubaki huko huko. Mambo ya kupiga mahesabu kwamba nitakwenda KMC huku sahau. Bilioni 1 iliyotengwa kwa ajili ya usajili ni kwa sababu ya kuweka wachezaji ambao ni cream. Yaani mchezaji ambaye hajawahi kutambulika, yani hujawahi kumuona, utakwenda kumuona KMC. Mchezaji ambaye hujawahi kumsikia utakwenda kumsikia KMC. Ndio mpango wetu wa sasa ambao tunafanya kwa hivi sasa.
Nao mashabiki wa Simba wameanza kutamba kuelekea msimu ujao, wakisema msimu ujao hawataacha kombe lolote, watabeba makombe yote na wataanza na kombe la ngao ya jamii.
Msimu ujao tutanyang'anya kombe, yani sio kombe, tunaweza tukachukua hata title nzima ya Yanga. Kwa hiyo wanasimba tuko vizuri na imani tunayo, wachezaji wetu tunawatia moyo, kocha wetu tunamtia moyo, sisi hatubadilishi, yani mwendo ni ule ule, tunakanyagia hapo hapo.
Kwa msimu unaokuja wajipange, wajipange. Naamini hatutawaacha hata theluthi moja, yani kuanzia pale kwenye ngao ya hisani mpaka tunakoenda huko hatuachi kitu.
Msimu ujao unaokuja Simba tuko moto, Yanga hawana chao tena, hatoki mtu. Robertinho namkubali sana.
Simba haina baya, na nikiamini benchi la ufundi kwa msimu ujao litakuwa limetulia zaidi, kwa sababu kuna wachezaji baadhi walikuwa walivyopata majeruhi, kwa mfano Fili akapata majeruhi, tukaona kabisa performance yake ikashuka kidogo, lakini na imani msimu ujao na watu wanaoletwa katikati pale anakufa mtu. Wanajua misimu minne yote nimechukua makombe yote, yaani uchezaji bora, ufungaji bora, udakaji bora, hakuna nilompoteza hata mmoja. Yeye kachukua misimu miwili, hana mfungaji bora, anapata shida tu hapo. Kiatu tumegawana. Yaani Simba anajulikana, sisi ni wenye nchi, wao wananchi, sisi ndio wenye nchi.
Na hii ndiyo ripoti ya leo kutoka Mafoto Media. Jina langu ni Dickson George. Nikukumbushe mtazamaji wetu usisahau ku Subscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare video hii.